MSN Sports, MSN Tanzania, leo tumekuja ofisi za Fountain Gate Princess kwa ajili ya kufanya mahojiano na moja kati ya viongozi kwenye kikosi cha Fountain Gate Princess. Karibu sana.
Niwakaribisha nyinyi sababu si nyumbani.
Naam.
Au kila mmoja amkaribishe mwenzake kwa namna yake.
Sisi tunakaribisha MSN na unatukaribisha ofisini kwako.
Na nyinyi karibuni HQ ya Fountain Gate Sports Academy.
Asante sana. Ni moja kati ya vijana ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na Fountain Gate Princess. Hii ni mara yako ya kwanza yawezekana kufanya kazi kwenye taasisi kama Fountain Gate Princess. Tunatamani wasikilizaji wa ama watazamaji wa MSN waweze kujua wewe ni nani kwa majina na cheo chako hapa Fountain Gate Princess ni nani?
Kwa majina yangu matatu naitwa Issa Salumu Liponda, lakini jina maarufu zaidi kwa hapa Tanzania na nchi ambazo zinauzunguka ukanda huu wa Afrika Mashariki, hususan wale wadau ambao wanafuatilia zaidi football ya wanawake, lakini wale wadau wa habari na mawasiliano basi wananifahamu kwa jina la Issa Mbuzi. Mimi ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtangazaji, na sasa nimepata cheo kingine cha kuwa kiongozi wa timu ambayo ni maarufu na inayofuatiliwa zaidi Tanzania, na sasa tunakwenda East Africa, Fountain Gate Princess.
Yes, umejitambulisha vizuri kwa maana profile yako tumeipata kwa uzuri sana. Natamani kujua Issa Mbuzi, kwa nini ilikuwa Issa Mbuzi?
Issa Mbuzi ni kama tunavyosema Alex Ngonyani au Juma Ali ama Salumu Mohamedi. Ni jina tu kama majina mengine, lakini sasa ili mbuzi hili ni jina tu la nyumbani pale.
Jina la ukoo.
Sio ukoo, ni jina ambalo lilikuwepo nyumbani, mimi nililikuta, kwa hiyo ikaonekana kama mimi ndo limenifaa zaidi, lakini kwenye vizazi vya mababu zetu huko ndo jina hili lilitokea huko.
Okay. Huko Fountain Gate Princess kama team coordinator. Mtazamaji wa MSN anatamani kujua majukumu ya team coordinator kwenye mpira wa wanawake na majukumu yako sasa wewe kwenye kikosi cha Fountain Gate Princess ni yapi?
Unajua, coordinator ni neno la Kiingereza. Kwa lugha yetu ya Kiswahili coordinator ni mratibu, mtu ambaye anaratibu shughuli mbalimbali, sio tu za timu au club, lakini mtu ambaye anaratibu shughuli mbalimbali za taasisi ama jambo lolote ambalo linahitaji kukaa kwenye njia ambayo imenyooka. Kwa hiyo mimi nikiwa Fountain nasimamia shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na klabu yetu.
Kwenye hizo shughuli, je, kwenye engo ya usajili na wewe unahusika?
Ya, nahusika kwa sababu pia mimi ndiye ambaye naratibu. Kwa hiyo nahusika kwa namna moja kwenye kuchakata, kushauriana na management, nani anatufaa, nani hatufai, huyu aje kwa mahitaji gani. Mimi pia nahusika, ingawa sisi tunatoa nafasi kubwa zaidi kwa benchi la ufundi, kwa sababu wao ndo wataalamu zaidi wa masuala ya soka, wao ndo wanajua wanahitaji timu ya namna gani icheze kwa mfumo gani. Kitu ambacho sisi tunahitaji zaidi kutoka kwa benchi la ufundi ni falsafa ambayo tunaitengeneza kupitia timu yetu na taasisi yetu ambayo pia imekuwa ikifanya shughuli nyingine nyingi za football. Kwa hiyo sisi tunakuwa sehemu ya kupokea mahitaji kutoka technical bench, then sisi tunakaa na kuchakata kuona je, mahitaji yale ni sahihi kulingana na namna ambavyo na sisi tunaona, kwa sababu tuna watu wengi ambao wanafahamu football. Tukiona yako sawa basi tunakwenda kufanya kile ambacho benchi la ufundi kinahitaji, hususan kwenye hiyo issue ya usajili kama ambavyo umeuliza.
Umekuwa na mpira wa wanawake kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwenye ukurasa wako wa Instagram ambao unapatikana kwa jina la Issa Mbuzi, kuna sehemu umeandika mfalme wa soka la wanawake. Bila shaka mpaka unaitwa mfalme wa soka la wanawake, inawezekana umejiita au watu wamekuita, lakini kuna namna ambavyo uliutawala mpira wa wanawake nje ya taasisi ya Fountain Gate FC. Unadhani Fountain Gate Princess watanufaika vipi na experience yako ama uzoefu wako kwenye mpira wa wanawake?
Manufaa yapo, ni sawasawa unamchukua mwalimu ambaye amefundisha kwa zaidi ya miaka 10 kutoka shule moja kumpeleka shule nyingine. Maana yake unapata experience, unapata ufahamu wa namna gani anatakiwa afanye kazi yake, lakini pia unapata kitu kingine extra ambacho ni uongozi, kwa sababu kwenye huo muda wote ameshakutana na watu tofauti tofauti kwenye safari yake ya ualimu. So sawa kwangu mimi Nimekuwepo kwenye mpira kabla ya Fountain Gate Princess yenyewe haijazaliwa. Kwa hiyo Fountain Gate Princess imekuja mimi nikiwa niko tayari kwenye women football. Kwa hiyo nina vitu vingi ambavyo kwa uchache wangu na kwa muda wangu ambao nimekaa na vifahamu, na wao pia as management waliona kwenye muda ambao nimekuwa kwenye women football kuna kitu ambacho naweza nikaja nika add ama kuongeza kwenye taasisi, hususan kwenye timu ya Fountain, kwenye masuala mbalimbali kama ambavyo umezungumza hapo kwenye issue ya usajili, kuwafahamu wachezaji na masuala mengine pia ya kimtandao, kwa sababu ukizungumzia peji yangu ni peji ambayo ni peji kubwa kuliko peji nyingine zote ambazo 42,000 na 45.2 kwa sasa hivi.
Ina wafuasi wangapi?
Kwa hiyo ni idadi kubwa sana kwa upande wa women football, sio jambo dogo kupata wafuasi zaidi ya 42,000 wakiwa wanafuatilia wewe.
Ni kubwa. Yes, na jambo lingine ambalo washabiki ama wapenzi wa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake linawatatiza ni Singida Fountain Gate FC na Fountain Gate Princess, hususan kwenye matumizi ya logo. Kwa maana chapa ambayo inatumika kwenye jezi za Fountain Gate Princess ni zile ambazo zinatumika pia kwenye jezi ya Singida Fountain Gate FC, timu ya wanaume. Kuna uhusiano gani hapo?
Labda pengine kupitia MSN leo na wasikilizaji na watu ambao wanatufuatilia, tutumie pia hii nafasi kutoa elimu pia kwa watu ambao walikuwa wafahamu. Unajua CAF wao walikuja na sheria yao ya kwamba timu wanachama wa CAF ili apate vigezo vya kushiriki mashindano ya kimataifa ambayo wao wanayaandaa ikiwemo Champions League pamoja na kombe la shirikisho, ni lazima hiyo timu iwe inahusiana ama inajihusisha kwa namna moja ama nyingine na women football, iwe kwenye umiliki ama kwenye kusapoti kwa njia yoyote ile kwenye women football. Na hawakuweka limitation ya kwamba lazima timu iwe ya ligi kuu au iwe kwenye daraja fulani, lakini uwe unahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye women football. Singida Big Stars ambayo sasa hivi ni Singida Fountain Gate Football Club, aliye mmiliki ama director wa taasisi za Fountain Gate ambaye pia ni mmiliki wa Fountain Gate Princess alinunua Singida Big Stars hisa kubwa,
Kwa asiyemjua mmiliki kwa majina?
Jafet Mboto Makau, mbeba maono tunamuita, mtu mwenye akili nyingi sana. Kwa hiyo yeye alinunua hisa nyingi Singida Big Stars ambazo zilimfanya awe mmiliki halali wa Singida Big Stars, kisha akaenda akaibadilisha jina kuwa Singida Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo yeye ni president na mmiliki wa ile timu, lakini tayari pia alikuwa ameshaianzisha Fountain Gate Princess. Kwa hiyo kwenye ile sheria ya FIFA ya CAF ya kucomply kwenye women football, ikawa ni rahisi sana kujiattach kwetu sisi as Fountain Gate Princess kuhusika kwa namna moja ama nyingine na Singida Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo kwa jibu rahisi ni kwamba Fountain Gate Princess na Singida Football Club ni watu ambao wanaishi nyumba moja, lakini hawa ni watu wawili ambao wanafanya vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi tuna logo yetu, Singida Fountain Gate wana logo yao, na CAF hawakukataza, hawakuelekeza kwamba lazima muwe mna logo moja ambayo inafanana. Na ndio maana Azam Football Club wamejiattach na Baobab Queens. Lakini Baobab Queens hawana logo ama kiashiria chochote cha kuonyesha kwamba hii timu imejiattach ama ina mahusiano na Azam Football Club. Ni makubaliano tu ambayo yalifanyika ofisini, wakaenda kupeleka ripoti CAF, CAF wakalitambua hilo, na ndicho ambacho kimefanyika pia kwetu sisi. Kwa hiyo hizi logo zisiwachanganye watu, lakini waelewe tu ya kwamba kuna mahusiano na makubaliano yapo baina ya Fountain Gate Princess pamoja na Singida Fountain Football Club.
Na nikiangalia nyuma yangu naona makombe mengi sana.
Ndio.
Makombe mengi sana ambayo kiuhalisia haujahusika kwenye kombe hata moja.
Mengi mno. Unavyosema sijahusika kwa maana gani? As kiongozi.
Yes, as kiongozi.
Okay, sawa.
Maana yake una deni kubwa sana la kuhakikisha kwamba makombe kama haya, pengine zaidi ya haya, yapatikane wakati wewe kwenye taasisi ya Fountain Gate Princess.
Ndio.
Umejipangaje kuhakikisha hili jambo linatokea?
Kwanza kabla sijazungumza ni kwa namna gani nimejipanga ama tumejipanga kuleta heshima ili kabati Umeona ilivyopendeza?
Naam.
Ukitoa Simba na Yanga ya wanaume, naweza nikakupa wewe kazi ama research ya kufanya, upite kwenye club zote nchi hii za wanaume na wanawake. Ukikuta kuna kabati limependeza namna hii, njoo hapa nakupa milioni 10.
Milioni 10.
10 millions.
Milioni.
Na hii ni baadhi tu ya vikombe. Lakini ukienda shuleni kule, kuna sehemu pia ukiingia hautotamani kutoka kwa sababu pia kuna ukuta umefanyaje? Umependeza. Kwenye huu ukuta kuna kombe la Afrika ambalo nchi hii tangu izaliwe ama tangu football
Tunaomba tulishike ili watazamaji wa MSN waweze kuliona.
alipo mbali sana. Huu ni mfano wa kombe la Afrika.
Na mimi nipate baraka kidogo.
Sasa kuna kubwa lake. Nitawatumia picha ili muweze kuwaonyesha watu. Kuna kubwa lake.
Ndio.
Sawa bana. Haya ni mashindano ya watoto wa kike ama wanafunzi wa shule za Fountain Gates. Wakawa mabingwa, inaitwa Chipukizi Cup.
Yes.
Wakaenda kwenye ngazi ya kanda ya Afrika Mashariki na Kati, inaitwa CECAFA. Tukawavuruga watu pale Chamazi. Tukawa mabingwa. Tukabeba kila kitu kwenye yale mashindano, mfungaji bora, mchezaji bora na kikombe. Sawa?
Ndio.
Kuna hundi hapa ya mpunga hapa. Nikubebee, unaona hii? Sio kwamba ilikuja kombe tupu. Dola ngapi hiyo? Sawa eh? Dola 10,000. Kwa hela za bongo bongo dola 100,000, kumradhi, sio 10,000, dola 100,000.
Dola 100,000.
Ukipiga mahesabu hapa ni milioni 200 na kadhaa hivi, si ndio?
Ndio.
Kwenye yale mashindano tukapata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya Afrika ilifanyika Sauzi kule. Nako pia tukafanya balaa kubwa kule. Tukawa mabingwa. Unaona huu ndiye hapa.
Ndio.
Zimeongezeka ngapi hizo moja? Zimekuwa ngapi? Tatu. Ukibadilisha unanunua makosta Dodoma nzima hii.
Manini?
Makosta yale yanasafirisha abiria.
Yako mengi sheikh.
Dodoma nzima hii unavuruga.
Makosa yako mengi sheikh.
Lakini ni kazi ambayo imefanywa na wachezaji kutoka Fountain Gate Schools. Na kwa kukupa faida, hizo ni program za vijana, kwa sababu wanafunzi walikuwa ni vijana. Ni program za vijana ambazo zinaitwa Gets pamoja na Yets. Gets inawahusisha watoto wa kike. Yets inawahusisha watoto wa kiume. Na sio kucheza mpira tu, lakini kuna activities nyingine ambazo wao wanazifanya ama elimu nyingine ambayo wao wanapewa. Uelewe mpira wenyewe na sheria zake, lakini pia uweze kupata elimu namna gani utaweza kusocialize kwenye jamii ambayo unakwenda kuishi. Kwa hiyo Gets ipo na sasa hivi tunakwenda kwenye Yets program ambayo imepata kichwa kingine kikubwa chenye maarifa. Anaitwa Agustino Fulgens.
Na.
Sawa?
Ndio.
Yeye anakwenda kusimamia hiyo Yets program, ambako huko sasa kuna program za watoto wa kiume kuanzia miaka 5 mpaka 15. Unapewa elimu ya soka pamoja na elimu ya maisha, yani ubongo wako unakuwa nondo. Yani ukimchukua mchezaji ambaye ametoka Yets, akishika maiki kama mimi ninavyozungumza hivi, anatiririka.
Ndio.
Najua mnapataga shida sana kufanya interview na watoto, wachezaji.
Yeah, of course wachezaji ni changamoto.
Sasa huyo mchezaji akipita kwenye program ya Yets, maana yake anakuwa nondo. Anazungumza kama mimi hivi, umerelax, umejiachia, anakujibu swali, anakupa jibu kutokana na swali ambalo wewe umemuuliza. Kwa hiyo ndio raha yote ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako kwamba nina deni kiasi gani, deni ni kubwa mno. Lakini hilo deni tunaanza kulilipa msimu huu. Tunaleta kombe la ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu wa 2023-24, na litakuja kukaa kwenye kabati hapa, na nyinyi MCN nitawaalika kuja kufanya interview na kupiga nalo picha.
Jeuri unaipata wapi ya kusema kwamba msimu lazima mchukue kombe la ligi kuu ya wanawake?
Shehe, mipango. Unajua mpira ni mchezo ambao unachezwa wazi. Na ukitizama Fountain Gate Princess namna ambavyo wachezaji wake walivyo na target za sajili ambazo tunazifanya sasa hivi, na ndio maana napata hiyo jeuri ya kusema kile kikombe kitakuja hapa Fountain Gate. Uwezo wa kufanya hayo tunao, nguvu tunayo, na imani kubwa pia tunayo, lakini pia investment ambayo tumeifanya Na maono ya Jafet Mboto Makau ndiyo ambayo yananipa mimi jeuri ya kusema tunakwenda kuwa mabingwa msimu wa 2023, msimu wa 2024. Si ulisikia huko JKT huko? Tia maji tia maji huko. Kwa sasa sisi tutabonda wa ndani, tutawabonda na wale ambao wanatoka nje.
Mchezo uliopita dhidi ya Ceasiaa Queens, mlipata ushindi wa mabao 3-2.
Naam.
Lakini ulikuwa ni ushindi ambao kiukweli mlitoa maelezo mengi sana kupata ule ushindi.
Maelekezo yalikuwa mengi, ulienjoy. Au sijaelewa, ulienjoy soka.
Namaanisha kwamba mlipata tabu sana kupata ule ushindi. Kuna muda benchi lilikuwa likaliki kwa walimu wa Fountain Gate Princess. Hii na ukisema kwamba mnaenda kuchukua ubingwa, muone kwamba bado mmeanza msimu kwa kusuasua.
Kuna msanii mmoja anaitwa Fid Q. Kuna wimbo wake anasema usinikubali haraka haraka.
Ndio.
Yaani mzungushe mzungushe. Ili akikupata au ni namna gani alipata tabu kukupata. Shehe, hakuna ubingwa ambao unapatikana kirahisi. Ukiona unaupata ubingwa kirahisi, maana yake ligi ni mbovu. Na wewe unatakiwa ujitathmini. Na ukienda kwenye mashindano makubwa makubwa utakuwa unapasuka tu. Kwa hiyo kila ambacho kimetokea ndicho ambacho sisi tunakitaka. Na tukipata mechi ngumu ndio tunapata pia kuonyesha watu quality yetu sisi. Kwamba ile mechi ilikuwa ngumu lakini Fountain wameshinda kwa sababu wana watu, wana quality ya kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa aina yoyote ile. Kwa hiyo hiyo sikupe shaka.